Wewe ni injinia wa wilaya.
Ndio.
Umesema kwenye taarifa yako mradi huu ulianza mwezi wa pili mwaka jana 2021.
Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa.
Nataka nijue hiyo gap ya kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tisa, sababu ilikuwa ni nini?
Pesa. Ah, okay. Ndio.
Kwa nini mlichelewa?
Kulikuwa na changamoto ya eneo la kujenga, mheshimiwa.
Changamoto ya eneo.
Ndio.
Maeneo huku yamejaa, hamna maeneo ya kujenga.
Kulikuwa na wazo la kujenga kule ambapo tuko kwa muda sasa hivi ambapo ni Kolila, lakini pakawa sio rafiki sana.
Okay.
Tukaendelea kutafuta eneo ambalo litakuwa karibu kwa wananchi wa pande zote, ambapo tulipata eneo hili hapa, mheshimiwa.
Na hizo hela awamu ya kwanza mlizipata lini? Ziliingia lini kwenye halmashauri?
27 mwezi wa pili.
27 mwezi wa pili.
27 mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa sababu ya kutojipanga vizuri ya wapi pa kujenga ikaenda mpaka mwezi wa tisa.
Mwezi wa tisa.
Hela mnayo. Hiyo raha mnaitoa wapi ya kuchelewesha miradi? Maana naita raha kwa sababu nyinyi upande wa wataalamu hela mnayo, serikali imeleta. Rais wetu Mama Samia kwa kuwajali wananchi wa hapa, Mheshimiwa Profesa Ndakidemi amemsumbua sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, akaleta fedha ili wananchi waweze kupata mahali pazuri pa kuhudumiwa. Lakini mwezi wa pili mwaka jana hela imekuja fezi ya kwanza. Sasa hivi unaniambia mpaka mwezi wa saba mwishoni ndio malize fezi ya kwanza. Hela ya pili ya fezi ya pili imeshakuja. Fande una manpower ya kutosha Suma JKT. Ilete hapa, hela ipo. Maana mara pengine unaweza ukakuta una manpower site lakini hela haipo.
Haipo.
Kwenye force, si mnatumia force account. Wewe jukumu lako mkurugenzi ni kuhakikisha vifaa vinakuwepo. Sasa mkataba wa miezi 6 lazima uzingatiwe.
Zingatiwe. Kweli.
Na Mheshimiwa DC isimamie hili.
Sawa sawa.
Mkataba unasema mwezi wa 6 tarehe ngapi?
Tarehe 24.
Tarehe 24. Ujiridhishe ikifika tarehe 24 mwezi wa 6 contents za mkataba zote ziwe zimekamilika kwa ajili ya phase 1. Hela ipo. Suma JKT mnafanya kazi nzuri, lakini muwe mnakaa karibu na wakurugenzi kwenye maeneo ambayo mna mikataba. Mkurugenzi ahakikishe vifaa vinakuwa site. Hela sisi sio shida, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameshashusha kwenye halmashauri. Hata kama mnaweka taa usiku ili mradi msivunje taratibu za ujenzi, kama zege inahitaji kukauka nini hivyo, lakini ndani ya miezi 6 muwe mmekamilisha fezi ya kwanza. Lakini fezi ya pili ianze mara moja. Mheshimiwa DC isimamie ili wananchi waweze kupata huduma na stahiki ya kwao ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imewasikiliza. Fedha ziko ndani ya halmashauri, hazijaja kukaa kwenye akaunti, zimekuja kwenda kuwahudumia wananchi.